Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na moja kati ya post ambayo ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost picha hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, lakini ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni ujumbe ambao umeibua maswali mengi sana. Hamisa Mobetto amekuwa akiandika jumbe mbalimbali, jumbe ambazo mashabiki zake wanadai ya kwamba huwa anaandika kwa ajili ya familia fulani, huwa anaandika kwa ajili ya watu fulani, huwa anaandika kwa sababu ya familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu yeye na familia ile hawaelewani. Mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza hivyo baada tu ya Hamisa kuwa na posti jumbe mbalimbali ambazo wamekuwa wakizielekeza moja kwa moja kwenye familia hiyo. Kama kwa wakati huu baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, Hamisa Mobetto alikuja akatia neno lake safi kabisa akisema kwamba ukitafuta heshima kwa gharama utalipwa dharau kwa bei nafuu. Ukitafuta heshima kwa gharama utalipwa dharau kwa bei nafuu. Yaani ukitafuta heshima yako kwa gharama, unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto anakuambia kwamba utalipwa kwa dharau, Utalipwa kwa dharau kwa bei nafuu. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto, na ni ujumbe ambao kiujumbe unazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Hamisa Mobetto kupost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya Hamisa Mobetto kuandika ujumbe huo akidai ya kwamba ukitafuta heshima kwa gharama utalipwa dharau kwa bei nafuu. Lakini mashabiki mbalimbali na wao pia wakaja kaandika maoni yao baada tu ya Hamisa Mobetto mrembo huyu kuandika moja kati ya ujumbe huo. Hapa namuona Abichami akisema mashallah, my sister umenena ukweli. My sister umezungumza kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana ninakubali wewe ni mwanamke na nusu. Huyu hapa akaja akasema kwamba hana njaa, muonekano wa kitajiri, akaweka emoji za makopakopa. Hana njaa, muonekano wa kitajiri. Lakini huu ni ujumbe moja kwa moja kwa watu fulani. Familia ya Diamond ilitaka utafute heshima yako kwa gharama ili waje wakulipe dharau kwa bei nafuu. Lakini huyu hapa Hamisa wangu nakupenda bure. Mungu anajua kuumbua watu, twende tu. Majibu yalivyobadilika, amejua kuwaumbua. Wewe umetafuta heshima yako kwa misingi ambayo inatakiwa. Lakini huyo ndo kaka wewe ni kiboko wa familia ile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba my huba wangu wewe, akaweka emoji za makopa kopa, mashallah, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda sana. Yesu wangu, namuona Diamond kabisa kwenye ujumbe huo. Yesu wangu, ninamuona Diamond Platnumz kwenye ujumbe huo. Enjoy mama, enjoy maisha, enjoy life. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna wale ambao wanazitafuta heshima zao kwa gharama sana, wanasahau utu na utulivu. Wewe umekuwa ni mtu na mfano bora sana kwa maisha haya. Umejua kutafuta heshima yako kivyako vyako, na sasa ni mtu ambaye unaheshimika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba napenda sana wewe na familia yako. Anampenda Hamisa Mobetto pamoja na familia yake, my sweetheart baby. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unamkubali yeye Hamisa Mobetto, gonga like hapa. Kama unamkubali Hamisa mwana wa Mobetto, basi gonga like zako hapo. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi. Je, unauzungumzia vipi ujumbe huu wa Hamisa Mobetto? Ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akidai ya kwamba Ukitafuta heshima kwa gharama utalipwa dharau kwa bei nafuu. Oh, wow. Ukitafuta heshima kwa gharama utalipwa dharau kwa bei nafuu. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.